Wazo kuu linalotuongoza leo, Mungu tumaini letu. Ni maneno ya kawaida kabisa ukisikia kwamba Mungu ni tumaini letu, na popote ambapo wewe unatumaini kuna viashiria au indicator ambazo zitatuonyesha kwamba basi wewe hiki ndicho unachokitumaini. Yako mazingira mbalimbali yanayoweza kutuonyesha au vipindi mbalimbali vinavyoweza kukuonyesha unachotumaini. Na pengine hapa nitasema katika vipindi viwili kabla hatujaendelea mbele. Kile ambacho umeweka matumaini kwa hicho, ukiwa kwenye shida utakitaja, utakihitaji. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukajipima kwamba unapokutana na taabu kwenye maisha yako, unapokutana na shida kwenye maisha yako kubwa, huwa unakimbilia wapi? Huwa unatafuta msaada wapi? Huwa unaonyesha matumaini yako kwenye kitu gani? Lakini pia ukifurahi sana, mazingira ya pili, ukiwa kwenye amani, mambo yako yamefanikiwa, kila kitu cha kwako kimeenda vizuri, kile unachokitumaini utakitaja. Utakitaja hapa sio tu kikupe msaada, lakini utakitaja kwa lengo ya kukipa utukufu. Na pengine wakati mimi nakuongoza katika hii tafakari, wewe mwenyewe utakuwa unajaribu kujiangalia, unajaribu kuona matumaini yako umeyaweka wapi. Na tutarudia kusoma tena mistari michache katika Injili ambayo nimeisoma. Injili hii ya Luka 15, mstari huu ninaoanza nao wa 11, hapa anaeleza kana kwamba anachokieleza ni kitu halisia kimetokea mahali. Anasema palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na wana wawili, ana wana watoto wawili, na katika watoto wake wawili kuna mkubwa na mdogo. Lakini hapa tunaelezwa kwamba yule mdogo alimwambia baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Baba hakuandika, kijana akamkumbusha, naomba sehemu ya mali inayoniangukia. Inawezekana aliona picha kwa kaka yake kwamba kaka ni mkorofi sana, ukiondoka hapo itakuwa shughuli. Wakaka wakorofi hamko hapa. Kwa hiyo huyu jamaa akapewa. Yule baba hatuoni mahali popote ameleta mgogoro, hatuoni mahali popote amekataa. Biblia inasema akawaita kikao. Biblia inaeleza akawagawia mali zao, akawagawia. Hakumpa tu yeye peke yake, alimuita na kaka yake akawagawia, akafanya gawio, akasema hii ni ya kaka yako, akasema hii ni ya kwako, na mimi nabaki naishi na mke wangu, maisha yaendelee. Alafu mstari wa 13 naeleza kwamba na baada ya siku si nyingi, yule jamaa alikaa pale nyumbani, yeye anaangalia kama ni mifugo anaona inavyoenda, kama ni mashamba, lakini wakati huo anawatafuta madalali, anatafuta watu watakaomsaidia kupiga mnada. Akachukua vitu vyake vyote akasafiri kwenda nchi ya wapi? Ya mbali. Ngoja tuende polepole. Wangapi hapa Mungu ni baba yenu? Kama unaamini Mungu ni baba yako, jipigie makofi. Amen. Wangapi mnaamini mlipotoka kwa baba yenu? Wangapi mnaamini kule kwa baba yenu mligawiwa kakitu? Hamkuja tu. Yaani Mungu si baba yenu. Wangapi mnaamini huyo baba amefanya mgao kwenu? Wangapi mnaamini? Kama una mgao wa Mungu hapa, punga mkono wako juu namna hii. Wengine pengine hamna. Jipigie makofi, huyo baba ni mwaminifu, amekugawia cha kwako. Wengine mmegawiwa vipawa vya namna mbalimbali, Wengine mmegawiwa madigrii hapa, wengine mmegawiwa biashara, wengine mmegawiwa kampuni, wengine mmegawiwa watoto. Kuna kitu Mungu amegawa kwako. Haleluya! Kuna mashamba Mungu amekugawia, hukuja nayo. Kuna vitu viko ndani yako, Mungu amegawa kwako kipawa fulani, amegawa kwako talent fulani, iko ndani yako inaonekana, na hiyo inafanya watu wakuhitaji, inafanya watu waseme tutampata wapi mtu kama huyu. Hicho alichokugawia Mungu ndicho kinakufanya unapandishwa cheo, ndicho kinakufanya unang'aa, ndicho kinakufanya watu waone wewe ni wa muhimu kwenye familia yenu, wanakuona ni wa muhimu kwa sababu una kakitu ka Mungu. Tikisa mtu mwambie una kakitu ka Mungu wewe. Jipigie makofi tena kama unacho. Huyu kuhitaji sehemu inayomwangukia si vibaya, na Mungu kukupa sehemu inayokuangukia si vibaya. Na uzuri wa Mungu hawezi kukupa sehemu inayomwangukia mwingine, amekupa ya kwako. Na ndio maana mbinguni wanashangaa ikitokea unadharau kile ambacho Mungu amekupa kinakuangukia wewe. Inawezekana kinachokuangukia ni udaktari, anakushangaa unapotibia watu huku unanung'unika. Inawezekana kinachokuangukia ni ualimu, anashangaa unapofundisha watu huku unanung'unika. Inawezekana kinachokuangukia ni uchungaji, anashangaa unapowahudumia watu huku unalalamika. Inawezekana kinachokuangukia ni biashara, anakushangaa unapomarket, unapofanya kuhudumia watu huku unanung'unika. Una kitu kanakuangukia wewe. Naongea na mtu ambaye ana kitu kinamwangukia ambacho kimetoka kwa Bwana, sio kwa mjomba, sio kwa bibi, sio kwa nani. Bwana amekupa, Mungu amekupa. Walipokuzaa hawakujua wamezaa mfanyabiashara, hawakujua wamezaa mwalimu, hawakujua, kawaulize kama unafikiri nakutania, hawakujua wamezaa hakimu, hawakujua wamezaa daktari, hawakujua wamezaa mtu ambaye atawasefu wanadamu wengine. Hawakujua, ukiwauliza waliomzaa Patrick, hawakujua kama amezaa mtu wa mionzi, hawakujua. Hawakujua kama amezaa fundi simu, hawakujua kama amezaa mwimbaji. Una kakitu ka Mungu. Naongea na watu wenye kakitu ka Mungu ndani yao. Ungempigia Yesu makofi kwa sababu hicho ni Mungu ameweka ndani yako, sio mtu kaweka. Sasa angalia, shida tu sio Mungu kuweka, lakini huyu alipowekewa na Mungu, namna gani ametumia kitu cha Mungu, namna gani ametumia kakitu ambako Mungu ameweka ndani yake. Kumbe tunasoma yeye alifanyaje? Alikusanya. Bwana asifiwe. Hebu fanya mikono yako namna hii, kusanya vilivyo vya kwako. Ona kama unavyo vya kwako, unakusanya hivi, unakusanya digrii zako, unakusanya zile ambazo ndio baraka za kwako ambazo Mungu amekupa. Unaona pale kwenye ofisi yako ni kama unakusanya mshahara wako, unakusanya, unakusanya. Ukishakusanya tayari, halafu amefanyaje kitu cha pili? Amesafiri. Kama ni Tanzania ameenda airport, kakata ticket. Maana Biblia inasema alienda nchi za mbali, hakukaa kwenye nchi ile ya baba yake. Alienda nchi za mbali, alienda taifa lingine, alienda kuwa raia kwenye nchi nyingine, pamoja na vitu vya nani? Vya baba yake. Amefanyaje? Amevikusanya. Hivi Mungu aliyekupa hako kakitu hako, aliyekupa huo uimbaji, aliyekupa hako kakitu hako kaelimu hako kaualimu, aliyekupa hicho kipawa, ulipokikusanya umeenda nacho wapi? Akaenda nchi za mbali na kitu ambacho baba amempa. Angalia, yako mambo kadhaa ambayo shida sio kupewa, lakini yako makosa kadhaa ambayo huyu aliyepewa aliyafanya. Na mimi nimeandika hapa, sio mengi, sio mengi. Kwa hiyo hutachoka, sio mengi. Kosa la kwanza ambalo alifanya huyu kijana aliyepewa vitu na baba, aliondoka kwa baba yake. Bwana asifiwe. Aliondoka kwa baba.
Na sababu moja tu anaondoka ni nini? Mbona hakuondoka kabla hajapewa? Anaondoka kwa sababu amepewa. Unafikiri ni sahihi biashara iwe sababu ya kukuondoa kwa Mungu? Unafikiri ni sahihi elimu, kazi, cheo ulichopanda ni sababu ya kukuondoa kwa Mungu? Je, Mungu anakutafuta kwa sababu ya kazi yako? Sasa biashara inachanua, sasa umejenga, sasa una hiki, una hiki, una hiki, una kile, umevuna. Mungu anakuona ukiwa umeondoka kwake baada ya kuwa umefanikiwa. Huyu aliondoka, aliondoka. Kosa lake sio kuwa na alichopewa na baba, kosa lake ni kuondoka. Ameenda nchi za mbali, hataki tena waonane na baba. Haleluya. Kosa la pili la huyu kijana aliyepewa kakitu na baba yake, kama wewe uliyepewa kitu na baba yetu wa mbinguni. Kosa lake la pili, na mimi nataka nikwambie wewe, unaposikia haya maneno, chukua picha, wewe ni mtoto wa Mungu. Na huu mfano ulikuwa unalihusu taifa la Israeli, ni mtoto wa Mungu. Taifa la Israeli limechukua kitu kwa Mungu na linaondoka nacho mbali na Mungu. Kosa la pili la huyu kijana ni matumizi mabaya ya kitu alichopewa na baba yake. Ni matumizi mabaya, matumizi mabaya. Nazungumzia matumizi mabaya. Cheki matumizi ulionayo leo. Cheki matumizi ulionayo kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa, kwenye biashara ambayo Mungu amekupa, kwenye elimu ambayo Mungu amekupa. Wengine mnatumia hiyo nafasi kutongoza, wengine mnatumia hiyo nafasi kuharibu wengine. Mimi ndio mkuu wa shule sasa hivi. Kwa hiyo mimi ndio mtaalamu. Ukifika pale Steve ulizia tu, mimi ndio mtaalamu, kuna vitu nimefanya. Umeenda wapi na kitu ambacho Mungu ndo amekupa? Matumizi ulionayo kwenye kitu ambacho Mungu amekupa. Yeye alitumiaje huyu? Biblia inasema alitapanya. Alitapanya. Unajua neno kutapanya maana yake hakuna reason kwenye matumizi. Hakuna kufikiri mara mbili mbili. Unatumia tu. Mungu hatapata zaka, lakini kila mtu atatumia hela yake. Baba hataona faida, lakini kila mtu atachezea fedha yake. Akikuita kidogo tu bebi, 200,000. Akijipitisha kwako kidogo tu 20,000. Akatapanya kwa maisha ya uasherati. Anatapanya kitu gani? Anatapanya mali ya baba. Mungu leo akidai matumizi ya ualimu wake, ualimu wako, biashara yako, maisha yako ulionayo, matumizi ya muda aliyokupa, matumizi ya baraka alizokupa, anaona yeye ana sehemu, akatapanya. Umetapanya kipawa cha Mungu, umetapanya baraka za Mungu alizokupa. Matumizi. Mungu amekupa mpunga, amekupa hiyo kazi unafanya, amekupa hicho kitu, amekupa wewe. Cheki matumizi ulionayo. Hivi nyinyi labda hapa mnaweza mkasikia kwa udogo, mlishawahi kujiuliza nyinyi viongozi wote mnaowaona, si wakuu wa wilaya, si wakurugenzi, sijui nani, au kwa nafasi yote ambayo anayo, au kwa mshahara wote ambao analipwa, mnawahi kujiuliza kwamba kile kitu ni Mungu ameweka pale? Hivi mshawahi kuchungulia kwenye mabaa huko na magrosari na maeneo ya starehe, namna ambavyo vitu vya Mungu vinatapanywa huko? Hivi mshawahi kufikiria ukiwa na udhaifu ulioko kanisani? Mlishawahi kufikiria kuimba zaidi ya mwezi mnatafuta bati 150?
Kuna watu wana kakitu ka Mungu, wameamua kutapanya kwingine, sio kwa Mungu. Na ikitokea Mungu amekipata, basi anakipata huku ametizama na jicho jekundu hivi, kwamba huyu Mungu huyu ameingilia mipango yangu. Sasa hivi hamna vitu vya Mungu eh? Wangapi wanajua wana kakitu ka Mungu? Punga tena mkono juu. Unajua Mungu alikugawia kakitu ka kwake. Jipigie makofi kama bado unajua. Maana mahali pengine unaweza ukagoma, unasema tunakoelekea huku mimi nagoma sasa hivi sina kitu cha Mungu. Kosa lake la pili ni matumizi mabaya. Na kitu cha Mungu kikitumiwa vibaya kinaongezeka, kitaisha. Mungu anakupa kazi, mshahara wa kwanza unalewa, alafu unasema Mungu nisaidie. Alafu Mungu anajiuliza niendelee kumpa fedha mlewaji. Unaelewa maana yake? Unaelewa maana yake kupata mavuno na kuita watu waje nyumbani kwako kucheza kigodoro wakiwa uchi, wameshika, wamelaani ardhi ya pale nyumbani. Alafu unamwambia Mungu lete mvua tena nipate gunia nyingi kuliko za mwaka huu. Unaelewa maana yake Mungu kukuleta duniani una kashepu. Siku hizi mnasema mimi niko namba ngapi? Sijui, si wewe ni namba ngapi? Si wengine hatujui namba. Halafu kwa sababu tu ya hiyo namba Mungu amekupa hako kashepu, unalala na kila mwanaume. Halafu the same time unamwambia Mungu nibariki nizae watoto wengine wazuri. Mungu anawaza ni alete namba 7 zingine, namba 8 zingine, shughuli iendelee. Anasema ni afadhali nimpe asiye na miguu. Akatapanya. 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 Anatapanya kitu gani? Hatapanyi mali yake, anatapanya mali ya baba yake. Kwa nini huna nidhamu kwenye vitu vya Mungu alivyokupa? Kwa nini unadhani kwa sababu una nyumba ni ya kwako unaweza kufanya chochote? Je, umesahau wewe ni mgeni tu na msafiri hapa duniani? Kwa nini unatumia vitu vya Mungu kuharibu wengine? Alitapanya na kuliko viongezeke akaishiwa. Watu wangapi leo hapa mnaomba baraka za Mungu kwenye biashara zenu, lakini ya moja ya kitu kinachosababisha mpigwe ni matumizi ovyo ya vile vichache mlivyo navyo. Hivi kama mshahara wa laki unaopata una ujasiri wa kuonga, ya nini upate milioni wewe? Pamoja na tabu ulizonazo, pamoja na shida ulizonazo, lakini bado hiyo hela ndogo imeweza kupachika mimba wanafunzi. Mwangalie jirani yako, mwambie una matumizi gani na kile kitu cha Mungu unatapanya? Anaonekanaje? Haleluya kanisa, haleluya. Lakini kosa la tatu alilolifanya, alipoishiwa, ameishiwa, hakumtafuta Mungu kwanza, alishikamana na wenyeji wa nchi. Hapa nazungumzia marafiki, watu ulioshikamana nao. Alishikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, akashikamana naye. Na aliposhikamana naye, angalia, alimpeleka wapi? Alimpeleka wapi? Shambani, kwenye mabanda yake ya nguruwe. Ni kweli una uhitaji, ni kweli unahitaji kujenga, ni kweli una mambo hayajakaa vizuri, ni kweli naongea na wewe ukiwa katika hali ngumu sana, una mahitaji, lakini unashikamana na nani? Umeshikamana na nani? Umeshikamana na nani kutatua njaa yako? Njaa ni uhitaji. Huyu mtu alikuwa na njaa, alikuwa mhitaji. Njaa ni uhitaji. Mimi nishawahi kuona mtu aliyekufa kwa sababu ya njaa, na alikuwa ndugu yetu, na hakufa kwa sababu hakuna chakula, alikuwa na matatizo ya akili kidogo. Akaenda porini, amepotea kurudi nyumbani. Tumetafuta kwa siku kama 3-4, tukamkuta kafa. Mtu anayekufa kwa sababu ya njaa atakula chochote kilicho mbele yake. Tulikuta amejaza nyasi mdomoni, mchanga, yani kwa sababu hali ya mwisho ya kifo cha mtu mwenye njaa ni uhitaji wa chakula wa hali ya juu.
Kwa hiyo ataweka chochote kile. Na ndio maana mtu akifaulu, akifungiwa mahali hakuna chochote chakula, anaweza akakaa siku nyingi bila kufa. Lakini akiwekwa mahali kwenye vitu anaweza kuokota hivi, atakufa mapema, kwa sababu network ikikata, hali ya chakula, hali ya mountain kubwa, atakula lolote lile na vitaingia ndani, baadaye vitamsababishia kifo. Ni kweli una uhitaji. Ni kweli una uhitaji. Ni kweli una uhitaji. Nafikiri ni wiki iliyopita hapa hapa kanisani kwetu tumefanya maombi na mtu mmoja, ni msichana mdogo sana, mdogo sana, mdogo sana, na anatoka mbali, anatokea Kigoma. Amekuja hapa anahitaji maombi, lakini nimekuja namuuliza, unahitaji maombi? Sawa, tuko tayari kukuombea. Nini shida? Anasema nilivyo hivi ni kama nimelewa. Na kwa kweli ukimwangalia anapepesuka, anapepesuka kabisa. Nikamuuliza, sasa umekunywa lini? Anasema nilikunywa sijui miaka mingapi iliyopita, akiwa visiwani huko. Ametoka nyumbani kwao, anawadanganya kwamba anafanya kazi hotelini, lakini kumbe yeye ni barmaid. Nikamuuliza, na huku umekuja? Sema nimekuja kwa kazi hiyo hiyo. Mnalipwa ngapi? Ananiambia crate tunalipwa 2000, ukiuza crate limeisha 2000. Nikamwambia kwa hali ya juu mnauza crate ngapi kwa siku? Anasema wateja wakiwa wengi tunaweza kuuza crate 3 mtu mmoja 6,000. Nikamuuliza hapa ni mwenyeji sio? Una muda gani? Akanitajia. Nikamuuliza umepanga ama unafanya? Sema sijapanga, ila nina chumba guest. Unalipaje kwa hiyo hela? Anasema nikipata mtu ndo nalipa. Kwa hiyo ile kusefu pale ubameni haikulipi, sema ile ni kama sehemu ya matangazo. Lakini sasa nilifanyiwa hivi nikiwa huko, nilikunywa mara moja tu pombe nimelewa. Na nashukuru kwa sababu kuna watu walimuona hapa. Alikuja ofisini kwangu, lakini tulikuja tukamwombea hapa. Nikamuuliza tukuombee nini? Anasema niombee tu ulevi ukate, kwa sababu sasa wateja sipate wateja kwa sababu ya hali. Niombee ulevi ukate nikaendelee na kazi. Nawaambia serious kabisa. Sisi tulilia, yeye hana shida. Nililia mimi ofisini kwangu, yeye hana tatizo. Nilimleta hapa kwa watu wakaomba, wakalia sana hapa. Yeye hana tatizo. Na akaondoka. Ameenda kuendelea na kazi yake, ila ulevi haukutoka. Hivi unaelewa maana yake? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ameishiwa, ana njaa ndio. Na nilikaa naye ananiambia, yaani nina watoto wawili, natamani hata ningeacha, lakini wataishije? Lakini itakuwaje? Naongea na mtu ulioko hapa ambaye una uhitaji sana. Una uhitaji, unaweza kuwa ni wa mavazi, ni wa chakula, ni wa kila kitu, lakini umeshikamana na nani? Aina ya marafiki, aina ya hiyo timu ulionayo, kampani yako, wazungu wanasema. Wale watu ambao uko nao ni watu wa namna gani? Huyu alishikamana na wenyeji wa nchi ile. Cheki walikompeleka, walimpeleka shambani akalishe nguruwe. Na kwa sababu yeye anahitaji chakula, sio kulisha nguruwe, Biblia inasema akatamani kujilisha maganda yake. Kuna kitu unajilisha kwa tamaa, lakini hicho ni maganda, sio chakula chako hicho. Dhambi ni maganda, sio chakula chako. Uovu ni maganda, hata kama unameremeta ni maganda tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kosa la tatu alilolifanya ni kushikamana aina ya marafiki aliyowachagua. Watu ambao walimpeleka kwenye banda la nguruwe, wakamtelekeza huko, akateseka huko. Kuna mahali unateswa. Naongea na wewe ambaye kuna mahali umebana, kuna kakitu kamekung'ang'ania hakakuachi. Kuna kakitu kamekupeleka kwenye kona ambayo huwezi kutoka tena. Inawezekana ni marafiki ulionao. Hata saa hii wanakusubiri umalize ibada, muende ukazini tena, uende ukafanye tena mambo ya ajabu. Inawezekana.
Umeshikamana na nani? Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie wale marafiki zako wanakupeleka kwenye banda la nguruwe, wanakupeleka wapi? Wako marafiki wanakupeleka kwenye uchafu, wanachati na wewe matusi tu. Wako wanakupeleka kwenye uharibifu, pamoja na kitu kizuri ulicho nacho, lakini una watu ambao kazi yao ni kukupeleka kwenye uharibifu. Naongea na mwenye njaa, una hamu ya kuwa na vitu vizuri, una smartphone lakini sio iPhone, unatamani upate vitu vizuri, unatamani ujenge, unatamani uinuke, unatamani mambo mazuri, lakini cheki watu ulioshikamana nao. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa unisikilize, kwambie kitu kwa taratibu sana. Huyu ndugu alipoona sasa anakula pamoja na nguruwe, amekaa pale, huyu mwenyeji alifikiri angemletea jibu, amemletea shida zaidi. Ni kama ulifikiri angekupa nyumba, umekuja kujikuta una HIV. Ni kama ulifikiri atakupa simu, umekuja kujikuta una magonjwa ya zinaa. Ni kama ulifikiri angekusaidia uvuke kimaisha, umekuja kujikuta una watoto naye na amekuzimia simu. Ni kama ulifikiri atakusaidia mzae mlee watoto, umekuja kujikuta anakushawishi utoe mimba na umeshatoa kadhaa, na pengine umeshaharibu na mfuko wako wa uzazi. Inawezekana alikwambia huyo mtu uliyempelekea njaa yako, alikwambia mimi nitakuvusha hapa, umekuja kujikuta amekufanyia mambo ambayo yameacha alama ya kudumu kwenye maisha yako. Amekuharibia time, amekuharibia shule, amekuharibia maendeleo yako. Umejikuta umeketi mahali ambapo huwezi kutoka. Inawezekana panafanana na lile banda la nguruwe. Hivi hakuna mwanadamu nafikiri alipenda huyu, anakumbuka nyumbani kulivyo kuzuri, lakini yeye amekaa mahali ambapo kuna nguruwe, mahali ambapo kuna kelele za nguruwe. Inawezekana umekaa mahali ambapo ukitafakari future yako, ukitafakari matarajio yako, ukitafakari vile Mungu alikuleta duniani uwe, unasikia vibaya. Nataka utumie hiyo nafasi leo kutafakari. Huyu mtu alizingatia. Haleluya, haleluya. Alikubali kutafakari, alikubali kuzingatia, alikubali kufanyaje? Kuzingatia. Aliruhusu tafakari moyoni. Ameketi hivi anawaza, hivi mimi si mtoto wa Mungu? Si nililetwa duniani na Mungu? Sikuletewa ulevi, sikuletewa zinaa, sikuletewa uchawi, si Mungu ndo alinileta? Kwa nini niteseke? Kwa nini? Hata kama nimepoteza nafasi ya kuwa mtoto tena, afadhali tu hata nikawe mtumwa, nikawe mtumwa tu, nikawe mtumwa, lakini nitakuwa mtumwa nyumbani kwa baba yangu kuliko kuwa mtumwa kwa huyu mwenyeji wa nchi hii ananitumikisha huku kwenye mabanda. Ni afadhali nikawe mtumwa nyumbani kwa baba yangu. Akatafakari namna hii, akatafakari tena na tena, akasema nitakwenda kwa baba yangu, nitakwenda. Unajua wokovu, ndugu zangu, naongea na wewe unayenisikia hapa, wokovu sio swala la ushabiki. Wokovu ni swala linalotokana na kutafakari. Kurudi kwa baba ni tafakari ya kina inayotokea moyoni mwa mtu baada ya kutafakari maisha yake, baada ya kutafakari vile alivyo, baada ya kutafakari. Nitakwambia, mwaka jana nilifanya semina ya mwisho pale SUA, wanakuwaga na semina kama 4 kwa mwaka, na mimi nilienda kufanya semina ya mwisho. Wakati nafanya semina pale SUA, kuna kijana mmoja anasoma pale, alikuja akaniambia, mtumishi, kwa sababu mimi wakati nafundisha nikasema kuna mtu anasikia kujiua hapa, amekata tamaa, akatoka akilia. Baadaye akanifuata kule ofisini akaniambia, mtumishi, mimi nilikuwa nataka kujiua. Ehe, kwa nini? Akaniambia, mimi nimetoka familia ya kawaida kabisa, nimekuja shule nisome, lakini ghafla nimekuja kuwa na marafiki na sasa mimi ni mlevi. Ninajitahidi kuacha ulevi na madudu mengine hayo, nashindwa. Napata matokeo mabaya darasani kwa sababu ya ulevi.
Nimeamua kuliko niishi ni bora nife, kwa sababu nimechoka na maamuzi yangu yaliyobaki ilikuwa nikaweke masumu kwenye mapombe nife. Nimechoka. Nina message yake kwenye simu yangu ananiomba. Nilimwambia zingatia moyoni, nilimwambia tafakari. Kuna vitu havikuachi kama utafakari. Nikamwambia una kitu kizuri cha Mungu, kwa nini unataka kukatisha? Huyo ni shetani. Nikamshauri mambo mengi ambayo siwezi kusema hapa, nikaomba naye. Mungu akamfungua. Leo hii hata ukiingia YouTube, kijana ana kipawa, anaimba, yuko kwenye praise team pale SUA. Yaani ukienda utamkuta anaimba. Jana amenitumia message kuniomba, sema unajua baba, sasa nimeprove kwamba nimepona na ninaona Mungu akiinua maisha yangu kila siku, na kuomba mwaka kesho nikuweke kwenye ushuhuda. Na kwa sababu siwezi kwenda kwenye media nikasema ushuhuda wangu bila kukuomba wewe mahali ambapo Mungu alikutumia kunitoa. Kwa hiyo naomba nikuweke kwenye media, nieleze kile ambacho Mungu alikutumia kufanya. Tafakari ndani yako, tafakari, umeketi wapi, unateswa na vitu gani? Alipozingatia moyoni, alisema nitaondoka. Haleluya! Natamani niwaone vijana wanaosema nitaondoka kwenye uzinzi, nitaondoka kwenye ulevi, nitaondoka kwenye uasherati. Toka! Usitumie kitu kizuri cha Mungu kwa ubaya. Toka! Mwambie jirani yako leo naondoka. Mwambie sitabaki hapo. Shetani alinishika hapo, sitabaki. Jipigie makofi kama utaondoka. Haijalishi hapo wamekushika kwa namna gani, toka. Neema ya Mungu ipo bado. Unajua mimi ninachoshangaa, huyu kijana alipoamua kuondoka pale, vitu gani vimetokea? Akaondoka, hatuoni akimwaga mwenyeji wake. Kuna watu hutakiwi kuwaaga. Huwezi kumwaga mtu ambaye amekuhonga nyumba kwamba anataka kuokoka. Atakwambia nyumba yangu, okoka kwanza, hayo mengine yatajulikana baadaye. Haleluya! Huwezi kumwaga mtu ambaye amekupangia nyumba mjini kwamba sasa hivi nataka niokoke, niokoke nisiokoke. Atakwambia na kodi yangu. Okoka kwanza, hayo mengine yatajulikana baadaye. Huwezi kumwaga kuokoka mtu ambaye ameshikilia maisha yako. Okoka kwanza. Hakumwaga, akaondoka kurudi nyumbani. Yeye alirudije nyumbani? Alirudi akawe mtumwa. Unajua maana yake? Ameenda nyumbani kwa Bwana si kama mwana, ameenda kama mtumwa, kama mtumishi. Ni sisi Biblia hamsomi ikisema Paulo mwenyewe anajiita mimi ni mtumwa wa Kristo. Hata mimi niliyoko hapa ni mtumwa wa Kristo. Ameenda kama yuko tayari sasa kuwa mtumwa, sio mwana tena. Wakati mwingine Mungu anatutaka twende mbele zake tukiwa tumekubali kuwa watumwa wake, alafu yeye atatufanya wana. Kuna watu wengine wako kanisani hawajawahi kuwa watumwa. Umewahi kujiuliza mara ya mwisho wewe pamoja una jumuiya yako, mara ya mwisho kudeki kanisa lini? Kwa sababu wewe una kacheo, sio mtumwa. Mara ya mwisho wewe kufagia humu ndani lini? Mara ya mwisho kufyeka fyeka maeneo ya kanisani lini? Ukiwa mtumwa kwa Bwana hautahangaika. Mungu atakuinua, Mungu atakusaidia pamoja na shida ulizo nazo. Ukimtumikia Bwana atakuvusha. Anajua unayohitaji, anajua unahitaji kupendeza, anajua unahitaji elimu, anajua, anajua, anajua. Usitumie kigezo cha shida yako kutoka kwa Bwana, kushikamana na watu wasiofaa, kushikamana na dhambi, kushikamana na ubaya. Alirudi kama mtumwa. Kuna watu leo wako kanisani hawana sura ya kuwa watumwa wa Mungu. Wanakuja wakiwa wamejiinua tayari, wao ni wana. Wanakuja wakiwa wamejipa haki tayari. Hata hawaimbi, hata hawamsifu Bwana. Wakisikia hata wenzao wanapiga magoti kama watumwa, wao wanaangalia suti walizovaa, wanasema nitatubu tu, nimekaa kwenye kiti, pamoja na kuwa jana niliimba, lakini acha nitubu nikiwa kwenye kiti, Bwana utanisamehe tu. Kuna watu wengine kwa sababu tu ana kacheo fulani, anaona hatakuja kufagia.
Fagia hapa, kufagia fagia, kwa sababu yeye yuko kwenye zamu. Akija hata kwenye zamu anasimama kwa nje anachungulia, mmeshafagia huko, maana mimi ndio mkurugenzi, mimi si ndio nani, mimi si ndio mwalimu, mmeshafagia humo ndani, maana mimi sio mtumwa katika nyumba ya Bwana, mimi sio. Tunaenda mbele za Bwana kama watumwa, alafu Yesu anatufanya kuwa wana. Haleluya! Na mwingine akisikia hata zamu iko kwenye kanisa hapa, anasema mimi siwezi kwenda kwa taito yangu leo, watu wanaenda wafagiaji. Mimi. Alienda kama mtumwa. Mungu Baba akamfanya mwana. Haleluya. Haleluya. Kama unanisikia mpigie Yesu makofi mazuri kabisa kabisa. Unajua sikia niwaambie, kwa nini kanisa leo linataabika? Kwa nini kanisa leo linaonekana ni dhaifu? Kwa nini kanisa leo halipendezi la Ifakara? Je, hakuna wenye mawazo ya kupanda maua pakapendeza? Ni kwa sababu hakuna watumwa. Watu wote ni wana. Nani atawaza hayo? Nani? Kwa nini leo tunaonekana kama Mungu hapewi kipaumbele? Ni kwa sababu watu wote sio watumwa, ni wana. Wakikaa kwenye viti vyao wanasema kiti kina vumbi sana hiki. Wale wafutaji wameenda wapi wale? Akikaa anasema, angalia hata madhabahuni hakujapendeza, yale mapambo yamefubaa. Wale watumwa wanaofuaga wameenda wapi wale? Kanisa, haleluya. Na baba alifanyaje? Baada ya yeye kwenda kama mtumwa, baba alimkumbatia. Alimkumbatia. Na alipomkumbatia, unajua alimbusu sana, Biblia inasema. Na baada ya kumbusu akaagiza vazi, akavalishwa vazi jipya la heshima la utukufu. Na baada ya hiyo akapewa na pete ya uhalali kwamba wewe ni mtoto wa Mungu sasa. Na baada ya kupewa hiyo pete, Biblia inasema akaletewa na ndama aliye nono, akachinjwa pale. Na baada ya yule ndama akaambiwa sasa basi imekwisha. Yaani sasa basi wewe si mtumwa tu, utakuwa mwana, utakuwa mwanangu. Na baada ya kuwa mwana katika nyumba ya Bwana, Biblia inasema kaka yake akaja akaanza kukasirika, akasema kwa nini? Inawezekana watu watakasirika, hawaamini kwamba unaweza kutoka kwenye ukahaba, hawaamini kwamba unaweza ukabadilika. Watakasirika, watasema inawezekana kwa hata mchungaji akagoma kukusamehe, lakini yuko Mungu ambaye ukirudi anakusamehe, anasema wewe ni mwanangu, umetoa mimba sawa, lakini wewe ni mwanangu, maadamu umerudi kwangu tena nimekusamehe. Mungu anasamehe. Watu wanaweza akagoma, lakini Mungu anasamehe. Na aliporudi akakumbatiwa. Yule mwingine akaja akasema, ni mambo gani baba unafanya? Mimi nimekuwepo hapa siku zote, nimekuwa shamba, nimekuwa na kule, hujawahi kunipa hata mbuzi. Kwa nini? Lakini sikiza nikwambie, ukiondoka kwa baba pamoja na kitu kazuri alichokupa, anakuonaje baba? Anakupa majina haya, anakuona ulikuwa hai na sasa umefanyaje? Umekufa. Umekufa. Pamoja na suti, pamoja na tai, pamoja na koti, pamoja na t-shirt, pamoja na miwani, pamoja na cheo, pamoja na nini, anakuona ulikuwa hai, umekufa. Pamoja na joho la uchungaji, ukitoka kwa Bwana anakuona ulikuwa hai na sasa umefanyaje? Pamoja na step nzuri, anakuona ulikuwa hai na sasa umefanyaje? Anakuona umepotea. Anakuona umepotea. Haleluya. Na aliporudi anamwambia, wewe kwa nini nisifurahi? Huyu alikuwa amefariki huyu, na sasa amefufuka leo. Alipotea huyu, amepatikana akiwa hai. Kwa nini nisifurahi? Anamjua shetani akikushika anatamani urudi ukiwa umekufa. Sikia niwaambie, hamjui. Ndio alichomwambia yule mtumwa, akamwambia baba yako ana furaha. Kwa nini ana furaha? Kwa sababu ndugu yako amerudi angali hai. Baba anamwambia alikuwa amekufa karudi. Anajua alikuwa mikononi mwa muuaji. Shetani ni muuaji. Shetani mharibuji.
Wangapi leo wanasema nitaondoka? Wangapi? Wangapi? Wangapi leo wanasema nilikuwa na kakitu kazuri ka Mungu nimekatumia vibaya, leo narudi kwa Bwana? Wangapi? Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Wangapi? Ngoja nikwambie, usifanye haraka, rudi kwa Bwana. Wakati Mungu ananisemesha hii kitu, niliwaona watu wakirudi kwa Bwana. Niliwaona watu wakiamua kwa upya kwamba pamoja na cheo changu, pamoja na elimu yangu, pamoja na baraka nilizo nazo, leo narudi kwa Bwana. Simama kwa miguu yako. Ukiwa umefunika macho yako, jiulize kwa utulivu, uko wapi? Uko wapi? Na kile kitu kizuri ambacho Mungu aliweka ndani yako, umeenda nacho wapi? Umetapanya kwenye nini? Umeshikamana na kina nani? Wamekupeleka wapi? Je, uko tayari kurudi? Upendo wa Mungu na huruma za Mungu, uko tayari kumtumaini Mungu tena? Na wewe unayetusikia huko Telegram na YouTube, uko tayari kurudi? Uko tayari kutengeneza na Mungu? Uko tayari kurudi? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Na unasikia itikio la moyo wako linakwambia niko tayari kurudi. Unasikia itikio la moyo wako linakwambia niko tayari. Wakati tunaabudu hapa kwa ufupi sana, utasogea hapa mbele. Utasogea hapa mbele. Mwamba we ni imara, kwako nitajificha. Karibu tu hapa mbele. Maji hayo na damu yaliyotoka humo unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria na kusubiri nayo nyuma yangu. Ninaona mioyo ya watu wengi wanaotamani kurudi kwa Bwana na kuona hata wewe ambao umebaki huko nyuma. Najua una mashindano kwenye moyo wako. Mungu anajua hitaji la moyo wako. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kunipenda mimi nisiyestahili, pamoja na dhambi yangu, pamoja na uchafu wangu. Ee Yesu, naomba unisamehe, nitakase kabisa. Nimeketi mahali ambapo siwezi kujiondoa mwenyewe. Kuna dhambi imeng'ang'ana kwenye maisha yangu ambayo siwezi kuikwepa mwenyewe. Ee Yesu, ninaomba unirehemu, naomba unitakase. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo naokoka na kuamini Yesu. Roho Mtakatifu, kaa ndani yangu, dhambi isinishinde tena. Asante Yesu kuniokoa. Asante Yesu kunitakasa. Kuanzia sasa mimi ni mali yako, vipawa vyangu ni mali yako, tajiri wangu ni mali yako. Asante Yesu, wewe uliyenipa hivi nilivyo navyo. Asante Yesu, asante Yesu kwa neema yako. Asante Yesu kwa msaada wako. Asante Yesu kwa huruma zako. Asante Yesu Kwa kunipenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia leo mimi ni mtumwa nyumbani mwako, na wewe nifanye kuwa mwana, na kuja kwako niko tayari kutoa vipawa vyangu vikutumikie wewe katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako, tulia mbele za Bwana. Nguvu za Mungu ziko hapa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neno lako limesikika masikioni mwa watu hao, na sasa ye Bwana wanajisikia kufanya toba kwako. Unaona maisha yao na vile walivyo, unaona kule ambako wamepita, huko na huko walikopita. Neema yako ni kubwa, ye Yesu. Wazae kwa mara ya pili, tengeneza kwa upya ndani yao, tengeneza kwa upya ndani yao. Pale walipoketi kwenye utumwa, kwenye uharibifu, ninawatoa hapo, ninawatoa hapo katika jina la Yesu. Natangaza masamaha ya dhambi ndani yao, natangaza kufunguliwa kwao, natangaza wawekwe huru kuanzia sasa. Ile tabia ya dhambi iliyotesa maisha yao, ile tabia ya dhambi, wale watu walioshikamana nao, na watenga nao, na watenga nao, walioingia kwenye madawa ya kulevya, walioingia kwenye uharibifu wa kila namna, na watoa huko. Roho ya kiu ya ulevi, na watoa huko. Leo ya uasherati na ukahaba, na watoa huko kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na huyo anayesikia pia, Yesu kaachilie hiyo neema, kaachilie msaada wako, kaachilie nguvu zako, kaachilie uwepo wako, na achilia neema ya Mungu ikamguse popote alipo, ikamguse, ikaguse maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Nami nawaleta mbele ya madhabahu yako sasa. Ee Yesu, kawaponye na kuwainua, kawaponye rohoni, kawaponye rohoni na kuwainua, waponye rohoni na kuwainua, kawaponye rohoni na kuwainua, waponye na kuwainua katika jina la Yesu Kristo. Waponye na kuwainua katika jina la Yesu Kristo, waponye na kuwainua. Sante Yesu, kwa sababu wewe umetusamehe kabisa. Inua mkono wako juu. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya watu wako waliolisikia. Sifa, heshima.